Huku kura za mchujo wa vyama vya kisiasa zikianza rasmi Jumaa hii, serikali imebaini kuwa imetuma idadi ya kutosha ya walinda usalama maeneo mbalimbali nchini ili kuhakikisha kwamba shughuli hiyo ya mchujo yaendelea bila kutatizika. Waziri wa Usalama Daktari Fred Matiang'i yuasema kuwa maafisa walinda usalama pia watakuwa makini katika kuhakikisha wanasiasa hawaenezi semi za chuki kipindi hiki cha kampeni. Matiang'i alizungumza wakati katika kikao na viongozi wa dini jijini Nairobi. Hayo yakijiri, mchujo wa chama cha ODM uliokuwa umepangwa kufanyika Ijumaa katika kaunti ya Nairobi, katika kaunti ya Nakuru ulisitishwa na kuahirishwa kufuatia hofu ya ghasia. Baadhi ya wanachama wakilalama kuwa kuna njama ya ODM kutoa tiketi ya moja kwa moja kwa baadhi ya wagombea eneo hilo la Nakuru.
Every electoral area where we have more than one person, we are attempting and doing consensus. Where we get a consensus and we get one candidate, it is only fair that the candidates who have stepped down for the one that remains are refunded their money. That schedule is not cast in stone because the method of consensus continues. If we are coming to Nakuru on Friday and then we learn that in the electoral area where we are going, the candidates have agreed, we will not carry out that election. So much as we have a schedule, do not be surprised if maybe we will not turn up in one of the areas because they have reached consensus in most of them or in all of them.